Mbali na hayo, baadhi ya kaunti nchini sasa zinalazimika kukopa pesa kutoka kwa benki za kibiashara ili kulipa mishahara na malipo ya wafanyikazi wao kufuatia kucheleweshwa kwa muda mrefu wa mgao wa mapato yanayoweza kugawanywa kwa kaunti kutoka kwa hazina ya serikali kuu. Wakizungumza baada ya mkutano wa Baraza la Kiserikali la Bajeti na Uchumi, magavana walionyesha hali mbaya ya kaunti huku wakiashiria hali mbaya hata zaidi baada ya kukataliwa kwa mswada wa fedha wa mwaka 2024. Hii hapa taarifa hiyo kutoka kwake Ben Mike Wekesa.
Kikao cha 24 cha Baraza la Kitaifa la Bajeti na Uchumi kiliangazia changamoto zinazowakabili magavana ambao walifichua kwamba wamelazimika kukopa mikopo kutoka benki za kibiashara ili kulipa mishahara kutokana na ucheleweshaji wa mgao kutoka kwa serikali kuu.
Our situation in the counties is quite pathetic because most of the operations have really come to a halt. They've been affected, I mean, negatively because we are not able to pay our suppliers. Other counties, of course, like Kakamega, we've just borrowed money from banks for 2 months to pay salaries. So that cash crunch is a reality.
Kaunti zinatarajiwa kukumbana na changamoto zaidi baada ya kukataliwa kwa mswada wa fedha wa mwaka 2024 ambao umesababisha upunguzaji wa mapato ya shilingi bilioni 20.1 kwa mwaka huu wa fedha.
117 billion Kenya shillings from 400 billion to 380 billion. We haven't agreed on that matter. Our position is we need to go to mediation because we believe that Section 5 of the DORA Act states that in case of any shortfall in revenues allocated through DORA, then the shortfall is supposed to be borne by the national government.
The rejection of the Finance Bill 2024 and its eventual withdrawal by His Excellency President William Ruto has presented both levels of government with unprecedented challenges in terms of fiscal space. This resulted in critical fiscal documents being withdrawn, while some at various stages of parliamentary approval.
Licha ya changamoto hizo, baadhi ya maazimio yalifikiwa wakati wa mkutano huo, ikiwemo makubaliano kwamba hazina ya taifa itatoa takriban shilingi bilioni 10 kila mwaka kutoka mfuko wa usawa kwa kaunti kuanzia mwaka wa fedha wa 2024 hadi mwaka wa 2025. Pia ilikubaliwa kwamba kaunti zizingatie kubadilisha sheria za ugawaji wa mapato na kubadilisha mswada wa fedha. Hazina ya taifa inatarajiwa kutoa fedha za Julai na Agosti kufikia mapema Septemba. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, niite Ben Mike Wekesa.